Kwanza, Wachina ni washirika wetu wakubwa sana katika miradi mbalimbali. Moja, bidhaa nyingi sana tunazozitumia kwa mfano katika ujenzi, ukiangalia tiles na vitu vingi katika majumba yetu vinatoka China. Lakini pili, makampuni sasa yanayokuja kuwekeza China ni mengi. Lakini mahususi siku hii ya Uchina tunapoadhimisha, kama nilivyosema, zaidi ya makampuni 100 kutoka China yamekuja hapa, na banda hili ni kubwa ambalo limechukuliwa na Uchina. Kwa maana mwaka jana walikuwa na banda lenye ukubwa wa square mita 300, lakini sasa hivi wameongeza kuwa banda lenye square mita 500 peke yao. Juzi watu kutoka China wametumia ndege ya Tanzania, Air Tanzania, zaidi ya 52. Maana yake ni nini? Hao wote wameongeza uchumi wa Tanzania kupitia ndege yetu, shirika letu la ndege ATCL. Lakini pili, makampuni haya yote ambayo yanaonesha hapa, mengine kama nilivyosema yamewekeza hapa katika nchi yetu. Moja, wengine wanazalisha mabegi, wengine wanaunganisha matrekta. Nimeona kuna trekta pale Kibaha. Kwa hiyo tunaamini makampuni haya kutoka China katika siku ya Uchina yataweza kuongeza thamani zaidi ya uwekezaji katika nchi yetu. Na sisi kama wizara yenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, tunaamini maonesho haya yataleta fursa nyingi kwa Watanzania. Moja, wanaokuja kuangalia kwenye mabanda haya ya China waweze kupata tunasema counterparts companies, yani wawe na makampuni ambayo watachukua au watashirikiana na makampuni ya nje kufungua ofisi zao hapa, lakini pia watumie nafasi hii kuwashawishi kama ambavyo wafanya makampuni mengine wafungue viwanda vyao hapa. Tunaweza tukaanza kwa kuunganisha kwa maana ya assemblies, kama nilivyosema kuna trekta inafanyika pale Kibaha, lakini pia viwanda vingine vidogo vidogo ambavyo vinazalisha bidhaa hapa nchini badala ya kufuata China. Lakini pili, katika ile soko kubwa pale Ubungo, maana yake sasa tunasema ni East Africa Commercial Logistics Center, kwa maana ya inafungua, hii ni gateway Tanzania iwe ni ufunguo, ni mlango kwa nchi za Afrika Mashariki na kati, zile ambazo zimefungiwa, tunasema landlocked countries, ambazo zenyewe zitegemea kwenda mpaka China, sasa watakuja Dar es Salaam. Maana yake uchumi wa Tanzania utakuwa mkubwa. Kwa hiyo niwaombe sasa Watanzania watumie fursa hii ya makampuni haya ya China ambayo yanafanya biashara nyingi kwenye maeneo mengi, waungane nayo, wa pattern, wasisubiri kuangalia. Maana kumekuwa na malalamiko kwamba Wachina sasa wanafanya biashara. Ungana nao, kwa sababu nasema ukitaka kuendelea uambatane na yule aliyeendelea. Kwa hiyo sasa wenzetu wameshapiga hatua, kinachotakiwa na sisi tuungane nao, halafu baadaye tujifunze kutoka kwao, na sisi tunaweza kufungua viwanda vingine badala ya kufuata China. Kwa maonyesho haya yatakuwa na faida kubwa kiuchumi, lakini pia fursa kwa Watanzania ambao wako tayari kuchukua fursa hii.
中国日，预祝中国日 Sabasaba 节顺利。I translate it as I wish the China Day and the Sabasaba Festival a big success. I'm so much impressed by the fair. It is very well organized and a big venue and lot of opportunities for business. And I'm glad that China finds the right connection with Tanzania side. I can see so many Chinese companies. I was told more than 200 companies participate in this fair, and the areas covered trade, manufacturing, mining, and even jewelry and something, which is needed by the people. So it's very good for the two sides to strengthen the relationship through economic cooperation. It is the important part of the overall friendship between our two countries and two people. Yeah, and China, Tanzania enjoy a profound friendship that can be reflected in all of the areas, and specifically on economic and trade cooperation. Actually, we have a lot to exchange, such as the just concluded expo held in China, that is the third China-African Trade Economic Cooperation, and the Honorable Minister participated and together with His Excellency President Mwinyi. And that is a kind of reflection. And China Day is the concrete embodiment for this kind of cooperation. And you can see it's very crowded. That means attracted more people to find the cooperation opportunities.